Audio Jungle.
Ni kwamba hali ya Kibiti ilikuwa tete, na ni jambo ambalo katika maisha yetu yote toka tupate uhuru hatujawahi kupita katika kipindi kigumu kama kile. Na sio Kibiti tu, Mkuranga na Kibiti, watu wengi wameuawa. Tena waliouawa wengi ni polisi wameuawa, viongozi wa serikali za mitaa wa Chama cha Mapinduzi wameuawa, na Azory Rwanda, Azory amepotea. Lilikuwa ni hali ambayo hatukuizoea, hali ambayo hatukuitarajia. Lakini serikali imechukua hatua ya kuhakikisha kwamba usalama unarudi katika maeneo yale, na sasa Rufiji kunaendeka, kunafikika, watu wanaishi, sababu ikifika mahali watu walikuwa hata hawathubutu kwenda Rufiji, au kama wanakwenda Rufiji wanatamani wawe na baadhi ya watu hao si watu wazuri kabisa. Na sasa tumeona matukio hayo yanatokea sana kaskazini mwa nchi ya Msumbiji, na wiki mbili zilizopita mkuu wa polisi, raia tena wengine 9 wa Tanzania wameuawa huko Msumbiji.
Lakini
Ni hali ambayo imejitokeza katika dunia hii sio kwa kawaida, lakini nikuhakikishie serikali imechukua hatua za kuhakikisha kwamba tunaweka usalama, sio waandishi wa habari tu, usalama wa polisi na usalama wa raia wote, ili kuhakikisha matukio kama haya yanapotokea basi tunakuwa na uwezo wa kuyashughulikia.
Profesa, naam, lakini Azory alikuwa na ripoti kuhusiana na matukio hayo, lakini kapotea na mpaka leo serikali haijatoa taarifa yoyote.
Na polisi walikuwa wanalinda katika maeneo hayo ili Azory asipotee, lakini na wao wameuawa. Kwa hiyo si jambo ambalo ni jepesi kama unataka kulisema. Azory amepotea, lakini polisi waliokuwa wanalinda eneo hilo ili Azory na wengine wasipotee wameuawa, tena wameuawa kikatili.
Kwa hiyo uchunguzi umefikia wapi mpaka sasa hivi, au hamna uchunguzi kabisa?
Hakuna serikali ambayo mambo hayo yakitokea haifanyi uchunguzi, lakini hakuna uchunguzi unaowekwa hadhi wazi. Uingereza hapa kwa mara ya kwanza wapiganaji wa Irish walipopiga London, uchunguzi ulifanywa, mpaka leo haujasemwa hadharani, kwa sababu mambo ya uchunguzi wa mambo makubwa kama hayo unafanywa kazi ndani.
Kwa hiyo na huu tutegemee usije, unaweza usitolewe hadharani milele.
Utatolewa hadharani kwa yale ambayo yanafaa kutolewa hadharani, lakini kwa hatua ambazo zinafaa kuchukuliwa, hakuna nchi ya kipuuzi duniani inatoa mbinu zake za kupambana na watu wanaofanya vitendo kama hivyo ambavyo ni vya kihayawani na vya kinyama.
Kwa hiyo hata familia yake unaweza usishuhudie mwili wa mtu wao, sio?
Ukipatikana utapewa, kama ambavyo tuna miili mingine iliyopotea ilipopatikana imepewa. Niseme hakuna hila katika hilo.
Ndio itakuwa inatua kwa mara ya kwanza. Inashuka sasa, naam, inagusa chini, imetua salama kabisa ndege ya Mheshimiwa Rais Yoweri Kaguta Museveni katika uwanja huu wa ndege wa Chato hapa katika mkoa wa Geita nchini Tanzania. Mlango wa ndege sasa unafunguka. Mlango wa ndege unafunguka, viongozi wale wasaidizi wa ndege wanaweka mambo sawa pale kuonesha kwamba tumefika salama. Asanteni sana Watanzania kwa dua zenu. Haya, Mheshimiwa Rais Museveni huyo sasa akiwa ndani ya pama lake kama kawaida, anashuka pale, makofi mengi anapigiwa na kushangiliwa hapa uwanjani. Anashuka pale Mheshimiwa Rais Museveni anamwambia ndio Mheshimiwa Rais, nakushukuru nimefika salama. Na Mheshimiwa Rais Magufuli anamwambia karibu sana mzee, karibu sana Tanzania, karibu sana Chato. Wanaondoka pale sasa kuelekea kukatiza katikati ya gwaride hili, gwaride rasmi lililoandaliwa kwa heshima yake. Anapunga mkono Mheshimiwa Rais Museveni kama kawaida yake akiwa na bashasha, anafahamu kwamba amekuja nyumbani Tanzania.
Sasa nikija Tanzania, kawaida ni kama nakuja kwenye pilgrimage hoja hija. Waislamu wanakwenda Mecca, Wakatoliki wanakwenda Roma. Mimi kisiasa hija yangu ni Tanzania. Kwa hiyo nikija hapa ninakuja kwenye hija, na nakuja kwenye hija kwenye sababu tatu. Ya kwanza ni undugu wa hizi jamii ambako ziko hapa ziwa